Mwana Sawasawa Digital, hope uko poa kabisa. Kumekuwa kuna story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na ikimhusisha Nandy ambaye pia amekuwa akitoa malalamiko yake kuhusiana na mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Tongenyama, au sio? Ni mmoja kati ya watu ambao pia amekuwa akilitumia sana hilo jina. And ameweza kuja kuongea au kuweza kama kumshtaki Nandy kwa kuweza kutumia bana jina hilo kama Tongenyama kwenye kazi zake za muziki na vitu vingine kibao, na takriban milioni 200 inatakiwa Nandy aweze kumlipa mshikaji. Noma sana. Sasa ameweza kuandika ujumbe mkubwa sana kwenye mtandao wake wa Instagram wa majonzi sana makubwa kuliko kwa sababu na watu wengi pia wameweza kuguswa na kile kitu ambacho pia kiliweza kuandikwa katika ukurasa huo wa Instagram, ambapo sasa Nandy alikuwa ameandika kwamba "Bro, naandika kwa uchungu sana, nalia kwa hasira sana. Nilikaa kimya ili ushauriane na lawyer wako kama mko sahihi, sababu mlinipa barua nikiwa nimeweka video tu ya watoto wanakula, mkasema nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo." Akaweka pale alama kama ya kushangaa hivi. "Wimbo umetoka nikajua mtakaa chini muelewe kuwa sikuwa na nia ya hilo mnalolisema jina lenu, bali nimeliweza kulifanya kama sanaa kama watu wengine, kumbe hamkutosheka?" Akauliza. "Kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube. Investment yangu yote inataka izime sababu unaitwa Tongenyama." Akawa anauliza tena. "Mmenikosea, nilitegemea wewe ni kijana unatafuta, basi kila mtu atafute kwa amani, ila hukutaka hivyo, lakini pia umeweza kutaka niumie nirudi nyuma. Hii siwezi vumilia. We are doing too much, we are investing too much. Sijui kama hata unaelewa. Da, acha lawyers wetu waongee, ila asante." So inaonekana kabisa kwamba kuna maongezi yalikuwa yameshaanza kabla ya hii nyimbo kuweza kutoka kuhusiana na hiki kitu, lakini pia kuna namna inaonekana kama kuweza kufikia mwafaka. Sasa mara baada ya Nandy kuweza kupandisha wimbo wake, ulivyopanda tu ndipo mshikaji akaweza kufanya masuala mazima ya unasema ya sijui hati miliki labda ya jina au ya kitu fulani, na Tongenyama akaamua kuweza kufanya action hizo na kusema kwamba yeye ili aweze kuwasamea aweze kuachia tena ngoma hiyo ni anataka shilingi milioni 200 kwa pesa ya Kitanzania. So kwa Nandy pesa hizo tunaweza tukasema ni ndogo, lakini ni kubwa kwa sababu ya kile kitu ambacho mwenyewe ametoka kukiongea kwamba kuna investment kubwa sana au ameweza kuwekeza sana kwenye hiyo ngoma, halafu mwisho wa siku kirahisi rahisi tu mtu anakuja ku doubt, anataka kuja kutaka tena milioni 200 kwa sababu na kitu ambacho pia kilikuwa kimeshaanza before, na kama walikuwa hawataki basi wangeongea mapema kabisa mwanzoni kabisa wakati ya project imekuwa ikianzwa, lakini wamesubiri project imeweza kutoka, imeweza kuuploadiwa YouTube, ndio wameweza kuifanya hivyo na imeweza kusababisha kuweza kushukwa. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na haya masakata ambayo yamekuwa yakiendelea kwa wasanii wengi sana? Mara fulani ameshusha nyimbo ya fulani, fulani ameshusha nyimbo ya fulani, fulani ameshusha tena nyimbo ya fulani, mambo yamewaka kibao kwenye mitandao ya kijamii. Drop comment yako hapo, lakini kipi ambacho umeendelea kumshauri Nandy? Kwenye comments pale watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hili. Wengine wanasema kwamba Nandy achane na hilo, lakini pia wengine wanampa pole pia kutokana na hiki kitu ambacho pia kimeendelea kutokea. Kuna wengine wameweza hadi kumtukana huyo Tongenyama kwenye uwanja wa comments wa pale kwa African Princess Nandy. Imekuwa ni noma na story ambayo imekuwa imevuka kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Drop comment yako hapo kwa maoni yako kuhusiana na issue hii hapa. Imekaa vipi kwa upande wako? Ni sahihi kile kitu ambacho unataka kukifanya wewe Tongenyama au namna gani vipi? Drop comment yako hapo, utakomentisha kinoma noma.